Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Uishi huu mwaka. Mimi nitajitahidi kusimamia msanii mmoja wapo katika hizi lebo tatu au nne hizi, katika THT, WCB, Konde Gang, Kings Music. Hizi lebo hizi ngapi? Nne zimezitaja. Ziseme THT, Konde Gang, WCB katika 10 bora.
King.
Lakini kitu ambacho namuomba nimwambie kitu kimoja. Mimi naomba nisimame, nisisimame hapa kama Mwijaku, nisimame kama shabiki mpenda music. Bado tunahitaji nyimbo nyingi, hasa miezi 9 au mwaka. Atutolee nyimbo nyingi tuwe nazo kwenye playlist zetu, tuwe nazo tuburudike. Anatunyima raha kiukweli. Video yake aliyofanya na mrembo Hamisa, kwa sababu mimi nimpongeze Alikiba, aliona fursa, kwa sababu huwezi kufanya video, ufanye video kwa Tanzania, kwa sababu Tanzania msanii wa kike ambaye anaongoza East Africa sasa hivi ni Hamisa. Hilo liko wazi, duniani wanajua, na uzuri East Africa wote wanajiri, wanakiri kuwa Hamisa ndo the face, yani namba moja msichana. Kwa hiyo alichokifanya, alifanya maamuzi sahihi ya kumtumia Hamisa Mobetto, kwa sababu ndio msanii anayependwa na msanii mwenye IQ kubwa, na umeona video alivyoitendea haki, alivyovaa husika, na ukiwa na roho ndogo pale unaweza ukahisi hawa watu hawa kilichoendelea kitu gani kilichoendelea, ila tu ni ubunifu na kitu alichokifanya Alikiba alivyomteua Hamisa. Mimi nilibariki, nilisema hii nyimbo inakwenda kuwa gumzo. Nisikufiche, sasa hivi mtu ukiwa na uoga wa corona, ukifungua tu ile nyimbo ya Dodo, ukiangalia, ukimwona mlimbwende Hamisa vile amepita amerudi, Alikiba vile amepita amerudi, unasikia raha. Na nikuibie siri, wakati wanashuti video alitumia zaidi ya wiki 2
Ndio.
kushuti, kwa sababu Alikiba alikuwa kila akimsogelea Hamisa anatetemeka, kwa sababu Hamisa usije ukamzoea tu hivi, unamuona kwenye simu, unamuona kwenye simu hivi au kwenye video ukasema mimi na mood. Ukikutana na Hamisa hivi macho kwa macho, lazima hata uwe msanii vipi, lazima utetemeke, kwa sababu the way ule urembo wake unaona unaongezeka maradufu unapokutana naye. Kwa hiyo Alikiba alipata wakati mgumu, lakini nilimtumia message nikamwambia, ndugu yangu pole, wakati mgumu uliopata. Maana kuna muda mwingine unakuta wanasimama masaa mawili matatu kwanza apumue, pressure ile ilikuwa juu. Maana kuna muda umemuona mule Hamisa anajisogeza kabisa, anajisogeza Alikiba alikuwa anapata mhemko na ukitegemea na ukiangalia kwa alikuwa kwenye msukosuko kidogo kwa hiyo lazima alipata mhemko. Kwa hiyo mimi nimpongeze tu, alifanya maamuzi sahihi, nyimbo nzuri, video nzuri. Sasa tunataka video za aina ile, asituimbie video zake zile amevaa kofia, hatutaki. Moja kuna ananiusa sana na video zake fulani anavaa kibagarashia. Aache bwana kufanya vile. Mimi namuomba aache kufanya vile. Video za vile zinanikwaza. Ukiamua, yani binadamu anatakiwa hivi, kama ukitaka kuwa shetani kuwa shetani. Ukitaka kuwa Mungu upande wa Mungu kuwa upande wa Mungu. Lakini sio usimchanganye malaika. Yaani nusu shetani nusu huku. Sasa unaenda kwenye Bongo Flava afu umepiga kibagarashia. Avae husika kama ule. Ushapata? Yaani awe straight. Umeona, ndio tunachotaka. Kwa hiyo mimi nimshauri huyo, nimwambie kuwa sasa Alikiba atuonyeshe uwezo wake zaidi, atutolee video zaidi na zaidi, atuonyeshe uwezo wake zaidi na zaidi, ili Watanzania tuendelee kuburudika. Nimependa alichokifanya Diamond kumleta msanii mpya. Nimependa alichokifanya Harmonize, Konde Gang wamekuja na msanii mpya. Hivi ndio tunavyotaka kuinuana. Yaani shindaneni, hata vitabu badili mnasema shindaneni kwenye kheri, shindaneni kwenye kushikana mkono, shindaneni kwenye kusaidiana. Hivyo wanachokifanya ndio mimi kwangu faraja, wanashindana katika jambo la kheri, wanashindana kuwainua watu. Huoni raha hivi? Zamani kulikuwa hamna vitu kama hivi. Zamani kila mtu anataka kuwa namba moja, lakini sasa hivi angalia, jana toka juzi tunaona huyu anamtoa Zuchu, huyu anatoa Ibra, huku Zuchu huku Ibra. Raha, yani unakaa unasikia raha, unasema hii ndio nchi ninayoitaka. Juzi na jana watu wamesahau corona. Huku unamsikia anatoka Zuchu, huku unamsikia Ibra. Jana Zuchu kacha nyimbo yake, leo Ibra naye kacha nyimbo yake. Tunakula raha. Yani Easter imeenda vizuri. Na washauri wao wanaangalia alama za nyakati. Wao wanatolea nyimbo wakati wa mapumziko, hatupo kwenye kazi. Kiukweli Easter imeenda vizuri jana, leo saizi mikutwa kucha na burudika tuna Ibra. Nimetembea barabarani nimejikuta niko Gongo la Mboto kwenda kupiga kelele na yenye nyimbo ilivyokuwa nzuri.
Okay.
Kwa hiyo ni ushauri niwaambie tu, ni washauri wasanii wakubwa wadogo wote wapambane kuwatoa wasanii. Na huu wito ni
Jọ̀wọ́ má lọ sálẹ̀.
Ambaye mwenye ndoto ya kuwa kama yeye amtoe, kwa sababu tayari na yeye ni msanii mkubwa. Tumeona Hamisa anakuja vizuri na Mobeto style, anawafunza watu wengi. Kuna project kubwa atakuja nayo Hamisa hapa, atawashika mkono wanawake, atawashika mkono wanawake ambao hawajiwezi, zio ambao wanatamani kuwa kama wewe lakini hawawezi kufika. Ukiwashika wale, kwetu sisi ni faraja.
Okay.
Wasanii tutazidi kupenda na tutakuombea.
Okay, basi niseme
Nakunywa maji ya Pangani, nakunywa maji ya Pangani.
utalipia hilo tangazo Mwijaku.
Utaniletea invoice, mwambie tu Salam aniletee invoice, mimi nalipa.
Okay, sawa. Mwijaku, ulichovaa kichwani iko ni nini?
Wallahi mimi bwana, leo nilimpa assignment mke wangu, nilikuwa namfundisha jinsi ya kufunga kilemba kwa sababu nina rafiki yangu anaoa wiki ijayo. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu, safari hii wewe ushakuwa upo humu ndani ya nyumba, sitaki nende nikavishwe kilemba labda dukani. Kwa hiyo nikamfundisha nifunge kilemba. Mashallah, amejitahidi, amekifunga vizuri mke wangu. Unajua mimi ninaposhinda nyumbani na mke wangu tunakuwa kama vile watoto. Mimi amenifunga kilemba, mimi nikamfunga, nikamtengenezea jilbabi lile zuri. Kwa hiyo raha iliyoje! Kwa hiyo ndio maana mimi ndoa yangu haitetereki, na naomba niwape ushauri watu wa mwisho, wakitaka kujifunza jinsi ya kuishi kwenye ndoa waje kujifunza kupitia ndoa yangu. Wanune, wajifanye wajuaji, lakini ndoa yangu ni mfano tosha wa kujifunza.
Okay.
Umesikia Peti na Esma Chali, nilimwita Peti, nimwambia Peti, mmerudiana na Esma, njooni nyumbani kwangu, nitakuandalieni pilau, mje mjifunze, mje muone tunaishije sisi kwenye ndoa yetu, mjifunze. Akajifanya sasa hivi hatuachani. Nikamwambia Esma njoo. Sasa hivi ndo mimi ndo moja kwa moja. Nikamwambia jamani, ndoa sio kwa hapa useme kila mtu unainua, kila mtu analo chali. Kwa mimi niwashauri tu watu wajifunze, watu waendelee kujifunza kupitia mahusiano yangu mimi. Hayatetereki, naishi vizuri na amani na furaha, ni mfano wa kuigwa.
Okay, basi niseme asante. Mwijaku bana, wewe unaongea, yani unaongea sana na mara nyingi hamu inakuwa iishi, lakini lazima tuangalie muda. Kuna vitu vingine vingi sana vya kufanya. Unajua wewe pia una majukumu, mimi pia mtoto wa kike inabidi nikapike kwangu.
Unapika eh?
Yeah, napike, kwa nini nisipike?
Unapika?
Mtoto wa pwani mimi, kwa nini?
Basi mashallah, siku moja nialike nije nile nyumbani kwako, pika pishori na maji ya sharubati nije nile nishibe, kisha niondoke, utakuwa umefanya jambo zuri. Lakini mwisho naomba niwaambie mashabiki wa Mwijaku, jamani, ile tamthilia yetu pendwa mwezi wa 5, tarehe 1 mwezi wa 5, tamthilia yao ambayo walikuwa wanaiona YouTube sasa hivi itakuwa itaonyeshwa kwenye kingamuzi.
Okay.
Nitawaambia kingamuzi gani kwa sababu sitaki kutoa hapa promo, utakuja kuniletea invoice kubwa, lakini itaonekana kwenye station maalum nitawaambia, lakini wakae mkao wa kula. Tamthilia inakuja na mafunzo ya hali ya juu. Kama unahisi una ndoa yako ina mashaka, kama unahisi una ndoa yako inayumba, basi ukifuatilia tamthilia yangu inaenda kuwa suluhisho ya ndoa yako, ndoa yako inaenda kuwa na furaha. Na nitaruhusu baada ya kuonekana kwenye TV, Dizzim Online, sijui nini nini, wazichukue zile tamthilia muweke kwenye TV zenu, watu waendelee kuziona kila siku. Najua Salamu hapa atakuwa ananiona ananisikiliza, sihitaji kuleta barua, maanake Salamu ana umwinyi fulani ule, oh, Mwijaku kulete barua, nakwambia hapa sitaleta barua na nitamtuma mtu ataleta clip na uzipandishe kwenye akaunti yako, kwa sababu watu wanatakiwa kujifunza. Toa sadaka, wewe hutoagi sadaka Salam, toa sadaka kupitia hicho, watu waelimike kupitia media yako. Inakuja kuanza mwezi wa 5, wakae mkawakula. Unaweza ukashangaa inaenda kuonekana Wasafi TV, unaweza ukashangaa inaenda kuonekana Clouds, unaweza ukashangaa inaenda kuonekana tu kwenye YouTube. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Kwa hiyo tuombe dua, watu wakae mkawakula, kila kitu kinawezekana. Nikutakie jioni njema dadangu, Mungu akubariki. Asante kwa time yako.
Mimi niseme asante sana Mwijaku, asante pia kwa time yako, na next time tukikuhitaji basi pia tunaomba nafasi yako, kwa sababu kila siku mapya yanazidi kuzaliwa katika muziki na katika sehemu mbalimbali ambazo bila shaka wewe unazielewa elewa.
Mimi na Salam nakwambia ni ndugu. Nimempiga makofi sana uwanjani pale kwenye mpira. Yeye alikuwa mkubwa wangu, lakini nilikuwa namsumbua naye sana mpira. Wewe muulize Salam, mwambie tulikuwa unacheza mpira Boma Road Bondeni na Mwijaku, tulikuwa tunaoga mtoni afu tunacheza mpira, tunaoga mtoni tunacheza mpira. Muulize atakwambia. Kwa hiyo mimi wakati wote you are warmly welcome. Nipo kwa ajili ya jamii, nipo kwa ajili ya watoto kama nyinyi.
Basi asante sana.
Asante sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.